Kwanza tumekutafuta siku nyingi, tunashukuru Mwenyezi Mungu amekutuletea kulinda kutoka siku nyingi.
Kaa pembeni kwanza. Kaa pembeni. Kakae pembeni kwanza.
Kwa sababu wananchi wa Kivule kata tulikuwa kama tumetengwa, kila siku tunalalamikia viongozi wetu wanasema tunashindwa kuwasaidia, tunahangaika nayo lakini hatujapata jibu. Mheshimiwa diwani amehangaikia swala hili mpaka viongozi nao mpaka sasa hivi kila mtu anachemka. Sisi tumevunjiwa nyumba mara mbili, lakini mpaka sasa hivi tunaenda mpaka vijijini ndani huku tunaona migogoro yao inatatuliwa. Lakini mgogoro wa Vikiuta na wananchi mpaka sasa hivi tulijenga shule madarasa mawili, nilitoa mimi mifuko 10, ile shule ikaja ikavunjwa ya serikali tuliyojitolea, na wakati maeneo ya maisha. Na juzi tumetoa.
Sasa nimesema la UVIKIUTA msililete hapa. Hivi Kiswahili si nimesema umenielewa? Unataka nikudanganye? Sikujitayarisha kwa UVIKIUTA. Leo tuzungumze hili la urasimishaji. Si jambo kubwa?
Ndio mheshimiwa.
Si mnataka tumalize hili kwanza? Alafu tufuate hayo mengine. Hili nimekuja kwa dharura, ni jambo la dharura, tuzungumze haya. Ofisi ya kamishna wa mkoa wa Dar es Salaam iko hapa na waziri huwa anakuja, tutapanga ratiba ya kuzungumza mengine. Leo nimekuja kwa jambo maalum hili. Mwenye hoja ya urasimishaji hapa, sio habari ya UVIKIUTA. Haya, UVIKIUTA hapana. Haya, mpe mic.
Mheshimiwa, nashukuru sana. Mimi naitwa ndugu Bihimba Nasoro Mpaya, ni mkazi wa Kivule. Zoezi la urasimishaji tangia lilivyoanza mimi nilikuwepo na nilijua vizuri. Mheshimiwa Waziri, kwanza napenda sana kwa kufika siku ya leo. Sisi wananchi mpaka tunakupigia simu na kulalamika na kulipata usiku zoezi hili, palikuwa kuna mizengo mingi. Kwanza hii kampuni ilikuwa tayari imeshapotea kwenye huu kata ya Kivule, kwenye hii mtaa wa Kivule. Hadi ofisi zao zilikuwa zimeshafungwa.
Hiyo najua.
Sasa tunakuomba kwa sababu umekuja hapa, sisi kwa kauli yako tunakuheshimu sana kama waziri wetu mwenye mandate kamili katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaomba ulisimamie pasitokee mizengo kama hii tena na pesa zetu zikaja kuibiwa kwenye hao matapeli uliosema Mheshimiwa Rais. Nauliza swali Mheshimiwa, kama huu muda uliotoa, nauliza swali Mheshimiwa, kama huu muda uliotoa wa miezi 6 wakishindwa tena kutupatia hati hichi chuo cha ardhi, naweka akiba kwa sababu mmoja alishatumbuliwa Mheshimiwa Adolfo.
Hana. Hana. Haya, swali. Weka akiba. Weka akiba. Haya, weka akiba.
Haya Mheshimiwa.
Sasa mbona msirudie niliyokuja kufanya? Hayo ndio niliyosema mimi. Semeni mapya.
Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Wewe unataka nini? Haya. Lakini la urasimishaji. Mkienda ile la urasimishaji naondoka. Haya.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Najua hili swali nitakaloliongelea wapo wengi hapo katika swala la urasimishaji wanalo bado wana dukuduku. Kutokana na kwamba watu tulijenga nyumba mbele, nyumba nyuma bila kufuata utaratibu. Mwisho wa siku watu wameshalipia mpaka beacon umelipia, wanakuja kuangalia jinsi ya kupanda beacon, wanasema hapa hatuwezi tukapanda beacon kwa sababu hakuna njia. Mwisho wa siku mpaka leo mimi huu mwaka wa pili beacon ziko nyumbani kwa sababu kuna mheshimiwa mmoja amekataa kutoa njia. Naomba ufafanuzi kwenye hilo.
Ndio maana nimesema kazi ya kutoa njia, si nimesema ni kazi ya kamati za urasimishaji. Si nimewambia hapa? Mmeelewa? Hivi waziri aje huko njiani awahamasishe nyinyi kutoa njia kweli? Nina mitaa zaidi ya 3,000 inafanya urasimishaji. Mimi nitaenda huko kuhamasisha. Si nimeshasema yote? Nataka kila mtaa wakubaliane barabara inapita wapi. Tumeelewana? Haya, msirudie niliyoyasema. Wewe bwana mkubwa utakuwa wa mwisho. Haya. Haya, sema.
Habari ya saizi wana Kivule, naitwa Yusufu Mwambola, mkazi wa Kivule.
Ndio.
Mimi mmoja kati ya watu niliopenyeza majungu kwa Mheshimiwa Waziri ili kuweza kufika katika eneo hili. Swali langu, fitina yenyewe ilikuwa ni swala hili la urasimishaji, maana kimya kilipigwa mno. Swali langu katika urasimishaji hapa, maelekezo yalikuja mara ya kwanza ilikuwa ni 310,000. Mara ya pili kaja 260, mara ya tatu 210,000 na sasa ni 160. Mheshimiwa Waziri, wa 160, 310, 260 wote wanaingia katika kategori moja. Swali langu liko hapa. Nashukuru. Naitwa Yusuf Saidi, mkazi wa Kivule.
Kwa sasa hakuna mtu nchi hii anayeruhusiwa kwa sasa Kuchangisha gharama za urasimishaji zaidi ya 150,000. Hakuna, hayupo. Kwa sababu hayo ni maagizo yangu. Na sasa hivi waliotangulia ni kama ulilipa kodi ya mwaka jana, huu ni mwaka mpya wa pesa. Kiendacho kwa mganga hakirudi. Asante sana. Kwa hiyo wewe subiri hati. Lakini kwa leo hii watakaochangia hapa Kivule wote hawatachangia zaidi ya 150,000. Tumeelewana? Za urasimishaji. Hiyo ikiisha utapewa invoice kila mtu kulingana na ukubwa wa kiwanja chako ili ulipie kidogo ukapate hati. Huo ndio mwongozo wangu. Na hili jambo ni nchi nzima. Nisisikie mahali popote kuna mjanja anachangisha urasimishaji zaidi ya 150,000. Huo ni wizi wa urasimishaji. Na Mheshimiwa Rais kawapenda nyinyi maskini mnaorasimisha. Kwa kawaida huwa tunatoza tozo ya premium kwa viwanja vipya vinavyopimwa, vinavyojengwa mijini 2.5% ya thamani. Lakini kwa kuwapenda nyinyi maskini mnaorasimishwa, sasa gharama za urasimishaji premium mnalipa 1% wala sio 2.5%. Kwa mapenzi ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo haya yote mtayaona yamekokotolewa kwenye invoice ile ya kulipia sasa ili mpate hati. Gharama za kuchangia ni 150,000 urasimishaji nchi nzima. Wanaoenda nje ya maagizo yangu ni majambazi, lazima wachukuliwe hatua. Hakuna mtu kuongeza hata shilingi. Gharama ya juu ni 150,000, lakini wanaweza kwenda mpaka 10,000 kama kazi wanaweza kumaliza, lakini sio kwenda zaidi ya 150,000. Lakini wizara yangu inafanya mahesabu kujua hata ile 150,000 ni gharama halisi. Tunayo nia ya kupunguza zaidi, sio kuongeza. Kwa hiyo na Kivule wote nyinyi 20,000 mtakao mliobakia huko mtaanza kuchangia, wanaochangia kuanzia kesho 150,000, wala sio 160,000, 200,000 wala 300,000, hakuna. Haya, wa mwisho bwana mkuu.
Nashukuru Mheshimiwa Waziri. Mimi naanzia kwa watu wale 535 ambao wameweza viwanja wameweza kupatiwa plot number. Ilikuwa ni mwaka 2019 hiyo. Julai tulilipia shilingi 120,000 kwa wale wanaotaka mchakato wa kurasimishwa kupata hati, kupata ankara na kupata hati kabisa. Kwa hiyo katika mwaka ule 2019 tulilipa, kuna mafaili karibia 24 yako manispaa yamekwama pale. Yamekaa, lakini ukienda kuulizia, maana tumelazimika mpaka kwenda kuulizia wenyewe. Tukaambiwa hatuoni muhusika, kuna watu wanakuja na kuondoka, yamekosa kusajiliwa kwa sababu ramani haijasajiliwa. Kwa hiyo yamekwama hapo. Kwa hiyo kwa utaratibu wako na utaratibu wa kiongozi wa Mzumbe aliyesema atakuwa anatoa kazi kwa awamu, ningeomba hayo mafaili 24 yaliyoko pale Ilala, manispaa ya Ilala, ambayo tulilipa gharama nyingine ya 120,000 ukitoa 310 ambayo tulilipa mwanzo 2017, ili mchakato huu uendelee haraka, yamekwama pale. Kwa hiyo tungeomba yale
Gharama hizo mlilipa za nini?
walituambia kwamba baada ya kupata plot number wakatuambia wale wanaotaka kuendelezwa zaidi kufuatiliwa masuala yao mpaka wakapata mchakato wa hati.
Nani mkuu wa idara anajua hili? Wewe unajua? Unajua? Kama hujui sema hujui. Nani anajua? Kamati ya urasimishaji hizo zilizokwenda halmashauri ni za nini?
Mheshimiwa, na mimi nakuunga mkono hilo hapo hilo.
Nani anajua? Eti hizo zilizokwenda halmashauri 100,000 na nini za nini? Maana halmashauri mnatakiwa kupeleka hela za kupata hati, sio gharama nyingine. Tena unapewa na control number, unalipa kwenye control number ya serikali. Hizo zilizokwenda halmashauri za nini?
Asante Mheshimiwa Waziri. Ni baada ya kwamba plot number imepatikana, yule aliyekuwa mratibu Adolf Mirunga kutoka chuo cha ardhi, wale watu waliokuwa wamepata plot number aliwaita kwenye mkutano, akawaambia kwamba sasa kwa mujibu wa mkataba kazi yangu imeishia hapa ya urasimishaji kwa kuwa umepata plot number. Sasa kwamba kuna mtu anahitaji kwamba sasa tumfuatilie hati, atoe gharama nyingine ya 120,000 ili tufuatilie. Kwa hiyo wakatoa, ndio sasa utaratibu akaanza kufuatilia hivyo, ndio mchakato
Walitoa kwa nani? Kwa nani?
Kwa Adolf
Binafsi.
Walitoa kwa Adolf binafsi.
Walikuwa wanatoa kwa Adolf, kwa kamati Adolf anachukua. Sasa ni kwamba ndio anafuatilia.
Ndio Adolf amewapa risiti.
Aliwapa risiti ya urasimishaji.
Mbona hizi zimeandikwa kamati ya urasimishaji makazi mtaa wa Kerezange?
Ndio risiti alizotengeneza Adolf.
Sasa na wewe mwenyekiti wa mtaa unakubali upokee wewe kwa jina la mtaa? Huyu mwenyekiti wa mtaa Kerezange ni nani?
Yule pale.
Mwenyekiti wa mtaa Kerezange, njoo. Kwa nini jina lako la mtaa litumike kupokea malipo ambayo ni hewa?
Naitwa Kisiri Anthony.
Kwa nini? Zimeenda wapi? Maana hizo zinaonekana zimeingia mtaani.
Mheshimiwa Waziri, kwanza nisikitike kwa kamati kutumia jina la serikali ya mtaa wakati wajibu wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni kuhamasisha wananchi katika kujiunga katika zoezi la urasimishaji. Taarifa hii sikuwa nayo, na anasema hapa nasikitika sana, kwa nini kamati ilitumia jina la mwavuli wa serikali ya mtaa wakati majukumu ya uchangiaji kwenye zoezi ni jukumu la kamati, na mwenyekiti wa mtaa shughuli yake ni kuhamasisha wananchi katika shughuli za maendeleo ikiwemo swala la kujiunga kwenye urasimishaji. Naomba kuwasilisha.
Sasa
Naitwa Ismail H. Ibrahim, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Gerezani.
ninayo pia risiti ya kamati ya urasimishaji ya Kivule. Mwenyekiti yuko hapa. Kamati ya urasimishaji. Huyu mwananchi amelipa 100,000, lakini kwenye kamati za kufuatilia fuatilia. Hizi ni za uongo, hazikutakiwa kulipwa hizi.
Yes.
Hazipo kwenye utaratibu. Zimeenda wapi hizi pesa zilizochangwa mara ya pili? Watu wamelipa gharama ya urasimishaji, halafu baadaye tena wamelipa za kuzunguka zunguka. Za nini? Kwa nini?
Alafu kaja kulipa laki tena. Naona
Nani amepokea hizi pesa?
kamati ndio inatakiwa.
Kamati, njoo hapa, njoo.
Mheshimiwa Waziri, kamati ndio inatakiwa ijibu hizi pesa zilipokelewaje.
Nitawaambia, tafadhali mniambie kamati, hizi pesa zimeenda wapi? Maana mmetumia risiti zetu.
Kamati karibu.
Hii kamati ya Kivule nani? Hicho ndio kitabu cha kwako cha Kivule.
Ambacho kilikuwa cha urasimishaji, mheshimiwa.
Ndio pesa zimeenda wapi?
Tulikuwa tunamtumia Adolf
Ndio pesa ziko wapi?
tulikuwa na baada ya kuzipokea tunamtumia Adolf kama alivyokuwa amekubaliana kwa ajili ya kufuata kwa njia ya simu.
Mmemtumia Adolf kwa akaunti gani? Huu ni wizi wa kimachomacho.
Na zingine alikuwa anapokea, anasema kwamba anaenda kufuatilia.
Yaani nyinyi wenye viti wa serikali za mitaa mnakubali kushirikiana na majambazi wanaoitia watu, halafu mnawapelekea hela za wananchi kwenye simu bila risiti.
Hiyo ni kamati. Walikuwa wanasema wako huru, hatutaki kuwaingilia.
Sasa
Tulikuwa tukiwauliza wanasema wako huru kamati.
sikilizeni, kesho nitatuma wachunguzi. Kamishna, hii ni swala jingine. Kazi ya urasimishaji inaendelea bila kuingiliwa, lakini hizi fedha zilizochukuliwa nje ya utaratibu lazima zirudishwe kwa wenyewe. Wote wenye virisiti hivi vya 160,000, umesikia mwenyekiti?
Nasikia mheshimiwa.
Mwambie huyo uliyomtumia kwa simu mrudishe kwa wenyewe, na nawapeni wiki moja.
Sawa sawa. Sawa. Sawa.
Baada ya hapo mtashughulikiwa. Mwenyekiti wa Kaizerege sijui na nani, hivi virisiti ambavyo sio vya urasimishaji, nataka hela hizi zirudi kwa wenyewe kwanza, halafu nitaendesha zoezi jingine la uchunguzi. Kamishna, kwa nini watu walituma pesa kwenye simu binafsi wakijua kwamba haya ni madhambi na ni wizi? Na wewe ulichukua ngapi? Maana haiwezekani ukapata laki ukatuma laki yote. Wewe ulichukua ngapi?
Zote nilikuwa nampa kwa sababu ni kwa ajili ya kazi mheshimiwa. Kama ninaenda
Sasa wewe una kidhibiti gani ambacho utaonyesha kwamba ulimtumia?
hizi message ziko mheshimiwa.
Zinazofanana na pesa zote hizi.
Kwa zile nilizotuma na zile
Kwa hiyo una message zenye risiti zinazoonyesha kwamba Adolf alipokea hela zote hizi na wewe hukubaki nazo.
Zile ambazo nilikuwa nampa.
Uchunguzi unaanza kesho. Haya. Lazima uchunguzi uanze kesho. Kwa hiyo jitokezeni, nataka uchunguzi kwa hela hizi ambazo wananchi wamelipa ziada nje ya fedha za urasimishaji. Uchunguzi uanze kesho. Lakini msingi wa uchunguzi kwanza, hawa wananchi waliotapeliwa na kuibiwa warudishiwe hela zao zote, na wale waliodiriki kuchukua hizi pesa na kufanya utapeli washughulikiwe. Huu ni wizi. Kwa hiyo hili la virisiti vidogo vidogo tunaanza zoezi hili kesho. Haachwi mtu hapa. Mwizi ni mwizi tu, hata toka chuo cha serikali cha Wizara ya Ardhi, kama ni mwizi mwizi tu. Wizi hauna sura wala hatubaguani. Kwa hiyo wale ambao wametoa kwa ajili ya urasimishaji, kazi ya urasimishaji inaendelea. Hata wale ambao hawajatoa mtalipa 150,000 kadiri mnavyoona kazi inavyoendelea kwenye maeneo yenu. Baada ya hapo, kitakachofuata hakuna, ni marufuku mtu kuchangia chochote isipokuwa kupewa invoice na kulipa kodi za serikali upate hati. Haya malipo ya katikati ya 160,000 ni marufuku kuchangisha tena hapo. Tumeelewana? Mmenielewa watu wa Kivule? Nikisema marufuku si mnaelewa? Mkishalipa gharama ya urasimishaji 150,000, malipo yanayofuata ni malipo ya kulipa kutokana na invoice na control number ya serikali. Utapewa control number ya serikali kila mmoja, utalipia mapato ya serikali, utapewa hati yako. Malipo ya aina mbili. Kwanza ya urasimishaji isizidi 150,000, lakini baadaye utapewa control number ili ulipie upate hati yako. Haya malipo ya kitapeli ya katikati marufuku kuchangisha hapo. Na wote waliochangisha hizi fedha lazima waziteme, wazirudishe kwa waliochanga. Haya, nimemaliza yote yanayofanana haya. Tumemaliza. Raymond, kuna mtu anaitwa Raymond yuko wapi? Unasema? Kuna watu hapa wajanja wana matapeli hapa wanapiga piga simu mchangie mambo ya urasimishaji na nini. Yeyote atakayetapeliwa nje ya maelezo yangu imekula kwake. Asikupigie mtu simu mtu yoyote hapa kukuambia uchangie changie pesa. Achana naye. Michango hii ya urasimishaji mtalipa kwa chuo na chuo kitawapa risiti, halafu michango ya kulipia ada za serikali utapata control number, utalipa moja kwa moja serikalini. Basi sehemu mbili tu. Adolf unasemaje? Hebu mpe huyu, kuna message aliniandikia. Wewe nani? Raymond. Mpe microphone. Kuna message uliniandikia, unasemaje?
Asante Mheshimiwa Waziri. Kulingana na maelezo yako na hii hali ya sitofahamu iliyotokea katika swala zima la urasimishaji, mimi ni mwananchi wa kata ya Kerezange, naitwa ndugu Raymond Mwambe.
Kata ya Kerezange.
Mtaa wa Kerezange, kata ya Kivule, samani. Kwa maombi yangu ambao nadhani wananchi wenzangu watanisapoti, mimi nilikuwa naomba ili hili zoezi liweze kukamilika kwa umakini na kwa ustadi, tunaomba hii kamati ya urasimishaji ivunjwe kwanza ili mambo mengine yaendelee. Ni hilo tu Mheshimiwa Waziri.
Haya, sasa mimi sio kazi yangu. Mlipounda hamkunishirikisha. Kwa hiyo mimi naondoka leo. Wenye viti wa mitaa ndio wakubwa wa serikali hapa. Kila mtaa unachagua kamati yake, maana hizi kamati sio za kata. Kwa hiyo nyinyi mtaitisha mikutano yenu kesho. Kama wananchi wanasema mnachagua wengine, lakini mchague wengine mkijua kwamba lazima hao mnaowatoa watoe hesabu. Lakini kama mnafikiri wanaweza kuvumiliwa wamalize hii kazi, nyinyi mtaamua. Hilo haliwezi kuwa langu. Serikali ya mtaa ndio serikali kubwa huku. Kwa hiyo serikali ya mtaa lazima isimamie. Kwa hiyo kama hili jambo linahusu na hiyo, wenye vitu wa mitaa, hii ni serikali zenu, fanye wenyewe. Habari ya kuunda na kuteua serikali ni kazi yenu.
Hai. Eh?
Kivule oye! Kata ya Kivule oye!
Nini?
Mheshimiwa Waziri, nilikuwa naomba ili ombi lililotolewa kutokana na mchanganyiko uliopo, tukiwaondoa hao waliopo wenye taarifa na tunaweza kuwabana, itakuwa ni kazi, kwa sababu hata sisi pia mratibu aliyokuwepo alitugawa kati ya kamati na uongozi wa serikali ya mtaa.
Nitakupa nafasi.
Kwa hiyo ukitaka taarifa kwenye kamati unaambiwa iko huru, hamtaki kuingilia. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kupata taarifa. Mimi niombe wananchi wenzangu, kwa sababu tumepewa muda huo mpaka tarehe 30 Juni, tuwavumilia watu badala ya kuanza kuchelewesha na hii michakato mingine, kwa sababu hiyo kamati tutakayoiunda lazima tena tuitambulishe, tuwatambuliwe, tupate vibali vyao, au kwa hiyo itachukua muda mrefu, tutatoka kwenye renji ya waziri. Kama tuliwavumilia wakati huo, basi tuende na hii spidi, swala hili liishe. Na Lukuvi yupo mpiganaji na ametumwa hapa kuja kutatua hii kero, tumwamini atasimamia. Naomba kwa
Na uambie hawaibi tena, nimeshafika hapa, hawaibi tena. Wewe bwana una nini? Maana inaelekea nikitoka hapa utapata matatizo. Nini? Kesi.
Mambo ya kesi.
Ah, kesi hainihusu. Kesi usije kwangu, nenda mahakamani. Haya Mheshimiwa Diwani.
Mheshimiwa Waziri, nikushukuru.